Mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution. Nilitoa video ya kwanza ya namna ya kufanya online questionnaire kwa ajili ya tafiti mbalimbali kwa kutumia Google Form. Nafikiri kama una uhitaji wa hilo somo, utasearch kwenye kompyuta kwenye channel yetu ya Ushindi Online Solution, utafuta somo linaitwa online questionnaire. Basi hilo somo litakusaidia namna gani ya kufanya tafiti kwa njia ya masafa au mtandao. Sasa kwa kuonyesha na somo hilo, natoa somo lingine ambalo litahitaji utengeneze online test au unatoa test kwa njia ya mfumo wa mtandao, mfumo kwa kutumia Google Form bure. Gharama itakuwa ni bando tu na vifaa vya kutumia kwa ajili ya kuaccess hiyo Google Form. Sasa cha kwanza, ili uweze kutengeneza online test ni lazima uwe na account ya Google. Maana kwa haraka haraka tu, kwa simple ili unielewe, ni maana uwe na email ya Gmail. Baada ya hapo, ukishakuwa na email ya Gmail, utakuja utalogin kwenye Gmail yako. Utalogin katika Gmail yako. Hapo utakuwa umekamilisha kuingia katika account yako ya Gmail. Sasa tutoke kwenye Gmail sasa, account yako ambayo unasoma zile email. Sawa? Sasa utatokaje? Nafikiri kwenye video kwanza nilielekeza vizuri, utaona. Sasa utachokifanya hapa, utakuja kwenye vidoti hapa juu imeandikwa Google Apps. Kwa hiyo kwenye hizi Google Apps naona kidogo kama mtandao umesheki, hazionekani. Ukifika hapa kwenye Google Apps, sasa baada ya kuwa umesha login katika email yako, manake unachotaka kukiona, manake uwe kwenye mfumo kama hivi unavyoona, manake uwe na uwezo ku access zile Google Apps kwa kutumia Google Chrome. Manake ni nini? Maana kwanza, hatua ya kwanza, kama account yako haisomi hapa, kama unavyoona hapa account inasoma. Kwa hakikisha ume login kwenye account yako, na ili ufanye kazi kwa haraka na wepesi, tumia Google Chrome, ambapo sasa ukija hapa kwenye Google Apps utaingia, utatafuta kitu kinachoitwa Google Form. Google Form kama hii hapa, au kama unatumia simu basi ingia Play Store na itafute kitu kinachoitwa nini? Forms. Hii ni application ya Google ambayo ukidownload kwenye simu yako automatically ile email yako ambayo ipo kwenye simu itakuwa concatenated au itakuwa yani imekuwa ishaingia moja kwa moja kwa kutumia kwenye hiyo nini hapo, utumie email yako. Ila kama utatumia kompyuta hapo itakusaidia kuseti maswali vizuri, basi utaingia kwenye Google Form. Sasa baada ya kuingia kwenye hiyo Google Form, nafikiri nilieleza kwenye ile video ya kwanza ya kufanya online questionnaire, itafunguka, na ikishafunguka basi utaendelea na taratibu za kuendelea kuseti maswali yako kama kawaida. Kwa hiyo tuendelee sasa tuone namna ya kuendelea kuseti maswali. Habari za saizi, karibu tena katika mwanzo wa mafunzo yetu. Leo nipo na tunaendelea na funzo lingine hili la namna kutumia Google Form kutengeneza maswali kama wewe ni mwalimu au nani. Sasa hii ni muhimu kwa wale wanaotoa mitihani, na hii husaidia sana kwa sababu ni ya bure. Sasa hii itakusaidia wewe mwalimu wakati ule wa likizo kutoa maswali kwa mwanafunzi, sawa, na hayo maswali mwanafunzi atayajibu. Sasa hii Google Form inaruhusu kutoa maswali na yenyewe ikatoa response, yani ikatoa majibu kwamba matokeo mwanafunzi hapo hapo kwa kadi alivyofanya kulingana na maswali yake. Sasa kwa mfano tutumie hii fomu ambayo nilitengeneza. Sasa nibadilishe ule mtihani. Kwa mfano labda tuandike maswali, si ndio? Labda somo, labda tuseme test, tuseme ni physics test, physics test, sawa. Alafu nitaandika hapa answer all question, ndio. Baada ya hapo, naomba maswali hapo nilitengeneza mara ya kwanza kwenye video ya kwanza niyaondoe. Kwa nita delete, kuja tena hapa nita delete, nita delete, nita delete. Sasa tuende sasa, hii ni physics test. Sasa hii test yangu nitatengeneza test ambayo ni ile ya multiple choice.
Yani yenye majibu ya kuchagua, sawa. Baada hapo nitaweka hapa question number 1. Question number 1. The branch of science deals with matter in relation to energy. Okay. Taweka labda multiple choice, sawa, labda okay. Taongeza basi tuseme physics, tuseme biology, tutakuja labda tutakuja geography, sawa. Baada ya hapo tuende swali la pili, tutaongeza swali la pili, tutasema a person who study science is known as A. Personist, B. Scientist, C. Biologist. Sawa. Sasa umeshaweka maswali yako tofauti, share maswali mawili tu. Sawa, nitatia ni required kwa sababu ni mtihani, ni lazima alijibu. Sasa baada ya hapo tuna setiji vipi sasa uwe kama mtihani? Utakuja kwenye setting hapa. Baada ya kufika kwenye setting, utapiga tiki hapa make this quiz, kwamba hiyo questionnaire uibadilishe iwe nini? Quiz. Ukishapiga tiki utasema release grade immediately after submission, after each submission or later after manual reviewing. Kwa utaseti unaangalia kwa mfano hapa mtu kwamba akishatuma matokeo, akishajibu tu kwamba kila majibu atakayolitoa apate na matokeo yake pale pale, yani grade zake, sawa, au apate baadaye kwamba ukigonga hapa tiki maana yake itakuwa submitted kwako, baadaye ndio utawarudishia kama feedback au wanafunzi wako. Kutaangalia kama kisha au pale pale mwenyewe akiwa anajibu unaweka aone pale pale, sawa. Sasa vile vile anasema hapa, anasema hivi missed question, kwamba respondent can see which question were answered correct incorrect, kwamba akikosea system itamtaarifu pale kwamba amekosea, na correct answer manake akipatia swali itamuonyesha swali na itaonyesha ile grade aliyoipata kwenye ile swali husika. Point value yake respondent can see total point and the point received for each question, kwamba hapa ataonyesha kwamba mwanafunzi ataona kila alama aliyoipata kwenye ile swali. Sasa default question point value hapa maana yake unaweka kwenye kila swali apate alama ngapi? Let's say tuseme kila swali alama moja. Kwa kama zima tupocheza za max moja moja unasema sawa. Alafu kwenye hizi responses hapa tena unaweza kaangalia tena kwamba hapa sa collect email address. Kwa mfano unataka ujue ni mwanafunzi aliyejibu, unaweza ukasema hapa do not collect or collect, si ndio? Au unaweza kusema responder input, kwamba ukiweka hii maana nafikiri anasema respondent will manually enter their email response. Anaweza akaingiza email au akaandika jina lake. Nafikiri nimeeleweka hapo. Sasa hapo nafikiri hii tena hapa send responder a copy of their response, kwamba hapa tena kwamba majibu aliyojibu huyo mwanafunzi yatakwenda kama copy, atajitumia yeye kwenye email yake. Kwa hiyo vile vile ukija hapo kwenye limit to one response, kwamba ukipiga tiki hapa maana yake ni nini? Kwamba lile swali, yani kwenye swali moja ajibu mara moja tu, maana yake asije akarudia. Kwa mfano mwingine anaweza akawa na beti kajibu A, akiona kakosa anabadilisha na kwenda B. Kwa hiyo ukiweka hapa, maana yake akigonga swali jibu moja imeenda hiyo. Sasa huwezi kwenda kumpa muda wa kufikiria, maana yake utaiondoa usiweke tiki, maana yake kama akiona amepata jibu lingine la tofauti abadilishe.
Sasa ingawa kama ni una lengo la kutoa testi, hiyo haitaki kwa sababu anaweza kagonga gonga yote afu akapata jibu sahihi. Kumbuka unaposeti yale maswali lazima uonyeshe jibu sahihi ni lipi. Baada ya hapo tuishie hapo kwa huku, mwingine utajifunza wewe kwa kadri utakavyokuwa unahitaji. Baada hapo tusa kwenye question hapo. Baada ya kuwa tumesha set huku, turudi kwenye haya maswali yetu. Tukifika hapo kwenye maswali, utaona hapa itamtaka yule aingize email yake yeye mwenyewe. Maana hapa itakusaidia kujua kwamba kila mwanafunzi ana email yake, kwamba utajua hii ya fulani, hii ya fulani, uweze kujua hizi marks ni za nani. Kwa hapo kumbe kwenye kujibu pia atajaza email yake. Haya, kwa mfano tukija kwenye swali la kwanza hapa sasa. Kumbuka tushaubadilisha huo mtihani. Sasa hapa ukija tena hapa umeona answer key. Answer key maana yake hapo utaweka jibu sahihi ni lipi. Kwa mfano kwenye hizo the branch of science this matter in relation to energy, automatic jibu ni physics. Utagonga hapa kama jibu ni sahihi. Baada hapo tutakwenda a person who studies science is known as scientist. Tutakuja hapa tutapiga tiki hapa kwenye scientist, maana tutaenda kwenye key na gonga scientist kwamba ndio jibu sahihi. Sawa? Sawa, baada hapo utasema hapa done. Turudi hapa juu. Turudi pale juu maana tunakudani hapa hapa na kutubonyeze nini? Done. Sawa? Baada hapo nafikiri tuishie hapo. Sasa turudi kwa kule sasa, mwanafunzi ataionaje? Haya. Nitaingia kama mwanafunzi sasa. Baada ya hapo sasa itamtaka aingie katika nini? Account. Maana yake ni nini? Kwamba ni lazima, kwa sababu ishasaidiwa kama test yake, kwa ni lazima aingie kama mwanafunzi. Kwa hiyo mpaka automatic atakwenda ataingia. Kwa baada ya hapo kwa umesha login kwenye account yake, utaona hapo kuna email imefanyaje? Imesoma ya yule mwanafunzi. Kwa automatic mwalimu atajua kwamba juu itakuwa email imedetect, lakini ukija hapa chini tena inakupa uwanja wa kuandika. Mwanafunzi anaruhusiwa kuandika naye email yake. Kwa mfano tujaribu kuandika labda jina Fabian Ali. Sawa, itataka kuwa email. Sawa, kwa utaandika labda email yako kukujogo@gmail.com. Sawa. Baada ya hapo sasa huyo amejaza email, kwa maana mwalimu atapaswa kuwa na email za kila mwanafunzi. Sawa, the branch of science matter in relation to energy, atasema physics. Sawa, amechagua hapo tayari. Sasa hapa hawezi kumpa majibu, maana atachagua. Sawa, atakwenda swali la pili. Sawa, labda akachagua personist. Sawa, shanisoma hapo, maana nimechagua swali la kwanza akapatia, la pili amekosea. Nikisubmit hii form, maana mruhusu kurudia kufanyaje? Kujibu. Ndio utakuja ku view score. Kwa mwanafunzi hapa ataangalia majibu yake. Sawa, muone ataangalia physics amepata swali la kwanza, swali la pili amefanyaje? Amekosa. Kwa atajua sasa atakuwa nimepata ngapi, kwa atajumlisha mwenyewe ataona. Lakini mara nyingi hapa inaonyesha total point, na total point arudi baada ya kuwa mwalimu amefanyaje? Ameshakuwa verified. Kumbuka tuliseti kule yawe verified. Kwa maana mwalimu itabidi aingie tena kule angalie matokeo. Sasa tukirudi kule kwa mwalimu sasa, kiangalia hapa response imejibu ipo ngapi? Mbili. Tagonga hapa. Tukigonga hapa kwenye response, sawa, amekuja hapa question, umeona amepatia ili hapa, sawa. Kuja hapa chini question left blank, sawa, utaona hapo imekuja. Sasa tukishafika hapa sasa tunakuja kwenye question hapa. Tukifika hapa na kila mna kitu, tuje hapo kwenye response. Sawa, kuna swali la kwanza ili hapa, swali la pili tukiangalia nako utaona amekosa. Sawa, sasa tuje kwa swali la kwanza ili hapa, wakitaonyesha wote waliopata ile swali la kwanza. Ukija hapa option ukishaangalia, kumbe alipatia. Sawa. Kwa sababu kinachofuata sasa utakuja hapo utahadi Feedback. Sawa, enter feedback labda seen. Sawa, uta save. Kuja hapa save, edit saved. Sawa, kisha kuja tena hapa, ile ni swali la kwanza kwamba baada ya hapo one response hapa nako unaweza tena, ukishafika hapa sasa, sawa, unaweza ukaweka moja, uta save maka swali la kwanza. Sawa, ukishafika hapo utakuja kwenye view option, tangazo view option utaziangalia kama kawaida. Tuende swali la pili. Fika swali la pili, a person size known as, utaona hapa amekosa, si ndio? Unapotaka give feedback utaandika you lose, you lose, na utafanyaje? Utaisave. Kwa utakuja kwa yule mwanafunzi pia akiingia kule atakuta na zile comment zake. Hebu turudi kule tuone. Turudi hapa sasa kwa mwanafunzi, utaona hapa feedback seen. Sawa, mwanafunzi anaipata. Sawa, na inampa correct answer. Kwa mfano kama amekosea inampa correct answer hapo unavyoona. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio kifupi, na ukiangalia tayari baada ya kuwa amerudishiwa ile feedback, pointi zake imefanyaje? Zimesoma. Pointi zimefanyaje? Zimesoma. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, pia share kwa watu wengine wapate maujuzi. Asante sana.